Usiku kuamkia leo bana, zimefanyika ama umefanyika ule uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania, ama tuzo ambazo zitakuwa za kwanza za muziki Tanzania, mbali na tuzo ambazo zimewahi kufanyika miaka 7 iliyopita. Tanzania imekaa bila kuwa na tuzo, na sasa tunaenda kushuhudia baada ya mwezi mmoja tutashuhudia utoaji wa tuzo hizo. Na usiku wa kuamkia leo kama nilivyokuambia pia ulikuwa ni ule uzinduzi rasmi sasa wa kuelekea mchakato huo wa utoaji wa tuzo. Lakini usiku huu huu pia imetolewa ishu ya mirabaha ama stahiki za wasanii ama malipo ama fedha ambazo zinapatikana kutokana na uchezwaji ama utumikaji wa kazi zao. Kazi yoyote ya sanaa ambayo anaitengeneza msanii inabidi alipwe endapo itatumika sehemu yoyote ile. Sasa hiyo ndio imekuwa talk of the town. Unapozungumzia mirabaha leo ndio imekuwa habari ya mjini. Instagram kila unapopita najua unakutana na hiyo, ama WhatsApp status za watu huenda ukawa umeshakutana na issue ya mirabaha. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana sana sana. Hii issue imekuja vipi sasa? Usiku huo huo wa kuamkia leo pia wamegawiwa pesa zao ama mikwanja ama mipunga kama alivyosema bwana katibu, au vipi? Sasa inabidi ufahamu kwamba mmoja kati ya wasanii waliopatiwa fedha hizo usiku wa kuamkia leo ni pamoja na msanii Alikiba kwenye Kizazi Kipya, Nandy, bila kusahau Ibra kutoka Konde Gang, Sarafina, lakini pia amepatiwa kwaya ya Mtakatifu Cecilia Arusha, ambao hawa pia waliweza kupatiwa pesa zao. Bila kusahau AY, Rose Muhando, Maua Sama, Christina Shusho na wasanii wengine wengi sana wa nyimbo za Injili akiwemo Ambwene Mwasongwe na wengine wengi pia. So ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inasisimua sana na ilifurahisha wengi, lakini ikaacha pia mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza ni vigezo gani ambavyo vinatumika kufanya hii mirabaha msanii aweze kuipata pia. Sasa tutaanzia hapo, tupite kwanza na listi kwa haraka haraka ya hawa ambao waliweza kupata na ufahamu pia fedha zile taslimu ambazo waliweza kuzitengeneza kupitia mirabaha hii. Sasa Alikiba yeye walimwandika katika hii hundi yao ya COSOTA ama Copyright Society of Tanzania, wao wakaandika ameingiza kiasi cha 7,588,816, wakifuatiwa na Ibra na Mpunga, yeye ambaye ameingiza 4,540,668. Lakini kwa upande wa kwaya Mtakatifu Cecilia ndo ambao wanaongoza, na kwa taarifa tu ni kwamba hawa ndo wanaodaiwa kuongoza zaidi na kuingiza mapato marefu zaidi kupitia kwa mujibu wa COSOTA na takwimu zao pia, ambao wao wameingiza 8,739,980. Na Sarafina binti mdogo sana kwenye industry ambaye anakuja vizuri pia, yes, Sarafina ameingiza kiasi cha 1,833,005. Kwa upande wa AY mkongwe pia yeye amepata milioni 5.6, bila kusahau Christina Shusho milioni 4.5, Rose Muhando milioni 5.7, Mtakatifu Cecilia ishakwambia wenyewe wameweza kuongoza, na Alikiba milioni 7.5. Tumalize na Nandy ambaye amepata milioni 2.6. Sasa kuna chapisho ambazo zinaendelea mitandaoni ambazo zina complain kuhusiana na haya masuala ambayo yanakuwa yanaendelea, watu wakijaribu kukosoa, kuongelea ambavyo wenyewe wanakuwa na waza na vitu kama hizo, ambayo si mbaya, ni mtu anaweza kawa anatolea maoni yake ama uchambuzi wake pia. Lakini kabla hatujapitia hayo machapisho, mimi nadhani ni vyema zaidi tupeane elimu kidogo na kauli za mwanzo kabisa kutoka kwa wenye mamlaka yao, ili tuweze kufahamu mirabaha ni nini na ni sababu zipi ambazo zinamfanya msanii aweze kupatiwa mirabaha hiyo ama aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanastahili kupewa fedha hizo. Sasa kabla tujaenda kutazama hayo machapisho ambayo yanaendelea kutembea mitandaoni, fahamu tu kwamba inabidi uzifahamu sifa za kupata mirabaha kwa msanii, kwa sababu wenye mamlaka wenyewe bana wameshasema kwamba sio kila msanii anastahili kupata hiyo mirabaha. Je, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo sasa msanii ili aweze kupata mirabaha? Dr. Hassan Abbasi ambaye yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, yeye alielezea juu ya hizo sifa huku akisisitiza na kukazia kuwa sio kila msanii anastahili ama ana sifa za kupata mirabaha, akidai kuwa kuna sifa za kukidhi ili kupata mirabaha. Sio kila msanii tu anaweza kupata mirabaha. Kwanza, lazima uwe umejisajili COSOTA, na pili, kazi yako iwe imetumika. Ninachoweza kuwasihi wasanii tu ni waendelee kufanya kazi bora. Kwanza uwe umejisajili COSOTA, na pili Uhakikishe kazi yako hiyo imetumika, yani imepigwa, imepata ile rotation katika vyombo ambavyo wenyewe walisema kwamba hawa waliopata sasa hivi baadhi ya vyombo ambavyo vilitajwa pale ndivyo ambavyo vimekusanya zile pesa na wakapata pia. Maswali yakabaki na vitu kaa hizo, lakini tuendelee na elimu pia. Mirabaha hii sasa itakuwa inatolewa kila baada ya muda gani? Unaweza kuwa unajiuliza pia. Tumeshuhudia jana ama usiku wa kuamkia leo amepatiwa wao. Sasa je, inatoka kila baada ya muda gani? Dr. Hassan Abbasi, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, yeye anadai tu kwamba kwa sasa itakuwa ni kila baada ya miezi 6 wasanii watakuwa wanapokea mzigo yao. Umeona mizigo, anapenda kuita mizigo Dr. Hassan Abbasi bana. Jana pia kwenye hotuba yake pale kwenye uzinduzi mkubwa pia alitumia hivyo akimkaribisha waziri mpya wa sanaa, utamaduni na michezo, akimwambia huku kwetu bana, hizi ndo lugha zetu. So anadai kwamba kwa sasa itakuwa ni kila baada ya miezi 6 watakuwa wanapokea mizigo yao ama mirabaha. Wawekeze tu kwenye kutengeneza kazi bora. Sisi kama wizara tupo pamoja na wao. So wizara iko pamoja na nyie wasanii, tengenezeni kazi bora, jisajili. Kila baada ya miezi 6 huenda ukawa unavuta mpunga kama ambavyo amevuta Ibra, kama ambavyo amevuta Alikiba, kama ambavyo amevuta Nandy. Lakini sasa ishu nyingine kubwa ni kuhusiana na tuzo ambazo zinaenda kuanza na kuanza kutolewa pia, ambazo zitakuwa chini ya COSOTA pamoja na wizara husika yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo wakiwa kama walezi. Na inabidi tufahamu kwamba kuna vigezo ambavyo vilitolewa vya upatikanaji ama mchakato mzima wa kushiriki kwenye tuzo za muziki kwa mara ya kwanza Tanzania baada ya miaka 7 kupita, umeona eh? Na hizi zitakuwa zinasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So hapa wamedai kwamba vigezo vinavyotumika kuandaa kategori cha kwanza kinachokufanya uwepo kwenye tuzo, wewe kama msanii inabidi uwe Mtanzania. Hicho ni cha kwanza, yani uwe raia wa Tanzania. Na kigezo cha pili ni lazima uweze kuthibitisha kuwa kazi iliyopendekezwa ni ya kwako. Na jambo la mwisho na la tatu ni kwamba ni lazima kazi husika iwe imetoka ndani ya mwaka husika. Yani kwa mfano tuzo za mwaka 2021. Kwa hiyo hakikisha kazi yako ambayo unaipeleka iwe imetoka mwaka 2021, mwaka husika wa tuzo. Sasa kwa ufafanuzi huo tu mfupi, inabidi ufahamu kwamba kuna baadhi ya maswali najua unaweza ukawa ushayapatia majibu, japo mengine pia unaweza ukawa bado unaona doubt, kama ambavyo kundi kubwa la watu mitandaoni pia wanakuwa na doubt. Get to know tu, tumesikia vigezo mwenyewe vya kuweza kupata mirabaha, umesajiliwa COSOTA. Ni wasanii wangapi ambao wameshasajiliwa COSOTA? Tutaitafuta hiyo list, na huenda labda wengi ambao ulitarajia kuwasikia huenda hawapo pale pia, lakini inabidi ufahamu ile sifa ya pili ambayo alituambia pia, uwe umetoa kazi ambayo inatumika, umeona, inafanya inapigwa. Lakini hii ambayo imetoka usiku wa kuamkia leo, hizi fedha walidai ni kwenye baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa tajwa na si jumla ya makusanyo ambayo watu walikuwa wanayadhania pia. So huenda hivi vyombo husika ambavyo vimetajwa hapa ndivyo ambavyo vimekusanya mapato hayo kupitia wasanii hao ambao wamekidhi vigezo hivyo ambavyo tumevishuhudia hapa. So ndio maana tukamshuhudia mtu kama Alikiba tena akitajwa kuwa amevunja rekodi, yeye amekuwa ni msanii wa pili Mona King ambaye ngoma zake zimelia kuliko ngoma za msanii yoyote. Hivyo Alikiba amekuwa msanii namba 2 kwa kupokea mtonyo mrefu katika mgao wa mirabaha akiwa amevuta zaidi ya shilingi milioni 7 za Kitanzania. Can you imagine? King bana, naona kabisa yale matunda ya The Only One King album. So zile back to back ambazo ametoa Alikiba huenda zimefanya pia hii mirabaha kuweza kupanda na ngoma kupigwa pia. Ibra, Konde Gang, Nandy, Sarafina, umeona, na wengine wengi pia kina AY, umeona. Kwa tunaweza kuangalia jinsi gani ambavyo inakuwa pia. Lakini walitolea ufafanuzi wakadai kwamba wapo wasanii wengi pia ambao wataendelea katika listi hii, japokuwa mchakato bado unawekwa vizuri, na wasisite kwenda katika ofisi za COSOTA. Nadhani wakati anaongea yule mwanadada alikuwa of course Bimama ambaye jana pia aliweza kuhudhuria huku akiwa na msiba wa baba yake, aliweza kuelezea vizuri sana, akadai kwamba milango ya COSOTA iko wazi na wasanii mnakaribishwa. Listi hii ambayo imetolewa jana ni ya wale ambao wamestahili kuwa katika ile listi. So maswali nadhani yanaenda kama yanajibika hivi, tunaanza kupatana kidogo kama nakushuhudia hivi Baba Levo. Niache. Lengo letu lilikuwa ni kuleta tu baadhi ama listi ya wasanii baadhi waliobahatika kupata mirabaha na trending stories sasa mitandaoni, kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hii ya mirabaha. Lakini pia mtandaoni inaendelea mijadala ambayo nimesema si case, chukua elimu afu turudi kudiscuss kuhusiana na issue inayoendelea ikimhusisha msanii B Levo Baba ambaye yeye Amegeukia pia mirabaha, ameanza kutaja wasanii wake ambao wanastahili kupata mirabaha hii, lakini bila kusahau pia watu wengine ambao jana walitajwa kuwa wanaheshimika sana kwenye industry ya muziki, ma producers wakitajwa wakongwe na mheshimiwa waziri, watu wa wasanii waandaji kama vile Master J pamoja na P-Funk Majani. Sasa kinda wao, kijana wao ambao anafanya vizuri sana S2 Keys, naye kaja kazungumzia mirabaha kwa namna ipi? Stick with us, ndarudi na story hiyo kwenye number 2 updates. Leo hii ni Mwendokasi Updates. Asante sana kwa man behind the camera, naitwa Director MK.